Katika maisha haya mtu wa Mungu, yana mambo mengi, yana kupanda na kushuka, lakini hakuna kitu katika maisha haya ambacho hakinaga expiring date. Na kwa hiyo wakati unapopitia changamoto, wakati unapopitia hali ngumu ya maisha, hakuna shida ambayo huwa haiishi. Na lile tatizo unalolipitia leo, kuna watu wengine walipitiaga tu na wakatoka, kwa sababu Mungu aliwasaidia. Nilikuwa ninakumbuka siku moja niliendaga church, na mimi huwa ninakuambia mimi ni ushuhuda unaotembea na miguu. Sijui kama unajuaga kuna ushuhuda unatembeaga na miguu. Sasa mimi ni huo ushuhuda ambao unatembeaga na miguu, ushuhuda unatembea na miguu kutembea. Kuna wakati nilikuwa nimeenda church, na kutoka nyumbani kwenda church palikuwa ni mahali pa kama masaa mawili ama masaa mawili na nusu kitembea mguu. So ikawa tu siku ya Jumapili kama zile zingine, na nikaamuka. Nikaamuka na nikajitayarisha, nikavaa kinyasa, sababu sasa nilikuwa navaa kinyasa ya shule, sababu hatungeweza kununua nguo za church, so ulikuwa unavaa uniform, alafu sasa unaifua ukirudi ama ukienda Jumatatu unapigwa, kwa sababu unaulizwa weekend mzima toka Friday kwa nini nguo ni chafu. So nikajitayarisha na nikaanza mwendo, nikavaa slippers ambao nilikuwa nimepewa. Nataka tu nikutie moyo. Ile slippers nilipewa, unajua slippers, ukipewa slippers ambao si ya mguu wako ni pana, inakuwaga pana, na ikizeeka inavutika. So zile kamba za kuvaa zinakuwa tu zimelegea. So mimi nikavurutana navurutana nazo mpaka kanisani. Ukifika kanisani huku chini ya mguu huku kwa kisigino unakaa ni kama umetoka shambani kwa sababu ya vumbi. Lakini hukuwa na choice na ni mpaka uende church. Sasa nilipofika church nikasikia kwenda haja. By the way tu nimefika ndio tuanze ibada, nikasikia kwenda chooni. Na kwa sababu choo za kule ni zile za shimo, na nimekuambia slippers ilikuwa ni ya kupewa kwa sababu singe afford kununua slippers. Sasa kama ninaenda church na uniform, au unatarajia niende na nitoe wapi slippers ama viatu? So kwa sababu ya ile ukubwa ya ile slippers ilikuwa ya red nakumbukaga, nilipoenda kuinua mguu ndio nitaganie niingie nijipange. Najua hasa choo za kule nyumbani ni za shimo. So nikainua mguu ndio sasa nijipange nianze huduma. Sasa kuinua ile mguu, sijui mimi mguu wangu ilifanya nini. Slippers moja ikatumbukia kwa choo, ikaingia chooni. Nikapandwa na hasira sana. Hata hiyo ingine nikaitupa huko huko chooni, kwa sababu sasa nilishindwa, nitatembeaje na slippers moja? Nitaendaje nyumbani na slippers moja? So nikakasirika sana, nikaingia tu kanisani na nikaabudu tu Mungu, kwa sababu sasa ilikuwa ni Sunday na nilikuwa nimeenda church. Na unaabudu tu Mungu na sifu, hakuna kitu kenye kimefanyika. Lakini Mawazo yako bado yanakuuliza utaendaje nyumbani na jua limewaka, sababu tulikuwa tunamaliza ibada mapema. So sasa mimi ibada ilipokwisha singeenda hata town. Singeenda town kwa sababu sasa nitaendaje na niko mguu chuma. Kulikuwa na kanjia ka mkato, kanjia ka kando. Sasa mimi nikajipa shughuli, wengine wakaenda, nikajipa shughuli. Na nikatembea nyumbani miguu hivyo masaa mawili, nikichomwa na jua, ninatoka kando kidogo, ninasimama juu ya tunyasi, mguu una cool, unaona eh? Mguu unatulia, alafu ninaanza safari, kwa sababu kule ni kwa michanga. Alafu ninaenda tena, ninaenda, nikisikia miguu imeiva kule chini, ninasimama tena juu ya tunyasi mahali ama kwa kakivuli, ninapata upepo kidogo, napigwa na kivuli kidogo, alafu ninaendelea na safari. Na nilifika shule, hatukuwa na shida sana kwa sababu shule tulikuwa tumezoea kwenda miguu, na ukisikia haja unaomba mwenzako slippers kama atakupea, na hata kama hatakupea unaingia tu hivyo hivyo huko chooni. Na wacheni niwaambie, Mungu alitulinda sana, na ni sisi hao mahali tumefika mpaka sasa hapa. Eti saa hii mtu anaweza akavaa ile kiatu unataka, unaweza ukanunua ile kiatu unataka, unaweza ukavaa ile suti unataka, unaweza ukakula ile kitu unataka, kwa sababu miaka hiyo ya shida ili expire, miaka hiyo ya kuomba slippers ili expire. Unaona, miaka hiyo ya kutembea miguu ili expire. Kwa hiyo nataka tu nikutie moyo na ushuhuda tu huu mfupi, ama maisha yangu tu vile mambo yale nimepitia pitia. Mimi nina ushuhuda mwingi sana, na hayo tu ni baadhi ya maisha ambayo nimekuwa nayo kule kijijini na kule ambako nimekulia. So wakati unaona umesukumwa sana na mambo, ujue wewe si wa kwanza. Kuna watu wengine walipitia hali hizo na Bwana akawasaidia. Na mimi huwa ninakuambia kitu kile kibaya unaweza ukafanya ni kugive up. Kile kitu ambacho unaweza ukafanya kibaya sana katika maisha yako ni kuchoka na kugive up, kwa sababu bado lipo tumaini. Bado tumaini lipo. Hiyo ndio slogan. Bado tumaini lipo, na kesho yako ni nzuri kuliko leo. Kwa hiyo leo kama unakula vibaya, kesho utakula vizuri. Leo kama unavaa vibaya, kesho utavaa vizuri, kwa sababu hakuna kitu ambacho hakinaga expiring date zake. So nikaenda hivyo, nikaenda miguu chuma, nikarudi nyumbani, nikaulizwa slippers zilienda wapi na mwenye kunipea, nikamwambia ziliingia kwa choo. Sasa ningefanya nini? Akanikelelesha, akanikelelesha, baadaye akanyamaza. Sababu hata yeye hiyo ndio ilikuwa yake ya kuendea shule. Hata yeye hakuwa na kiatu ingine. So nilimletea shida hata yeye. Lakini sasa Mungu alimsaidia, kwa hawakuwa wamekaa vibaya sana. Kafanya fanya mambo, akaja akanunua slippers zingine. Tulidharauliwa sana, tulikejeliwa sana, tulionekana ni watu ambao hawana maana, tulionekana ni watu ambao hawana kesho, lakini kesho yetu ilikuwa na Mungu. Kwa hiyo hata wewe mahali ulipo, kesho yako iko na Mungu. Hata watu wakikudharau, hata watu wakikukejeli, hata watu wakiona hufai, utavaa kiatu mzuri, utavaa nguo mzuri, utaishi kwa nyumba mzuri, kwa sababu Mungu anaishi. So ni kidogo sana hiyo nimeona nikuletee. Taendelea tu nikikumbuka tu, Mungu akinisaidia nikikumbuka, ninakuambia ingine. Mimi maisha yangu yamekuwa hivyo, na nimeona mkono wa Bwana juu ya maisha yangu mpaka mahali hapa nimefika. Kwa hiyo Bwana akubariki kwa sababu ya kunisikiza na kwa sababu ya ushuhuda huu mfupi. I hope nitajenga moyo wako na nikusaidie kuendelea mahali unasikia ni kama unachoka. Usichoke, usifike mahali ukachoka. Ukichoka kila kitu kitaharibika. Usichoke. Ukisikia kama unachoka, mwambie Bwana akutie nguvu ya kuendelea, kwa sababu kesho yako ni nzuri kuliko leo.